Karibu tena, tuendelee na taarifa za NTV jioni. Mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya leo hii amejiuzulu rasmi na kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia. Tangazo lake linakuja wiki chache kabla ya kutimia kwa makataa ya kisheria inayowataka watumishi wa umma kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Ruth Samuel alikuwa katika kikao cha Natembeya na wanahabari mjini Nakuru na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kuongoza kaunti 14 kutoka eneo la Rift Valley kama mshirikishi wa Bonde la Ufa kwa miaka miwili na nusu, George Natembeya leo hii alivua rasmi sare zake za kazi na kujitosa rasmi katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia. Hatua hii inakuja baada ya wanasiasa wanaomezea mate kiti hicho kumchokora wakitaka ajiuzulu.
There are things he has done hiding behind the uniform. We want him to remove the uniform. I've never feared any competition, by the way. It is the people of Trans Nzoia who will decide.
Unless under very extraordinary circumstances in future, mimi sitavai nguo tena, naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC wa Rift Valley tena. Wala ambao walikuwa nasema wanatembea toa uniform, Natembeya ametoa uniform na anakuja kimeumana.
Natembeya anaondoka ofisini baada ya kuhudumu kwa miaka 26 kama afisa wa umma katika maeneo tofauti nchini. Alianza kuhudumu mwaka wa 1999 kama mkuu wa wilaya katika eneo la Kilgoris kabla ya kuelekea Murang'a, kisha Kamukunji na Narok, huku akishikilia vyeo tofauti. Ndiye afisa wa kwanza wa ngazi ya juu serikalini kujiuzulu kabla ya Februari 9 ili kujitosa siasani.
Hata kama koti itaamua kivipi, just postponing the inevitable. Watu lazima watatoka tu.
Huku Natembeya akijiandaa kutembea katika barabara ya kisiasa yenye milima na mabonde, anakiri kwamba njia hiyo ina mashimo na miba si haba, lakini yuko tayari.
Nimesema naenda kuprovide servant leadership. Sitaki kuwa mdosi. Kama ni kuwa mdosi, lazima mimi ni mdosi. Niko na gari tayari, niko na bendera tayari, niko na security tayari, nikitaka escort. Sitaki udosi. Naenda kuwa servant leader. Vile naambia wengine nikienda pande hiyo sasa inakuwa ni about time. Ni wananchi wanakuwa waheshimiwa, watu wengine sisi wote wakiongozwa na governor tunakuwa huko nyuma.
Licha ya kuwa hajaeleza anapanga kuwania ugavana wa Trans Nzoia kupitia chama kipi, duru zinadokeza kuwa huenda anatafuta nafasi hiyo kupitia chama cha Democratic Action Party ambacho kinara wake ni Wafula Wamunyinyi na kinahusishwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa.
Sitaki watu wengine wakiona Wamalwa na Natembeya tunatembea hapa wanaanza kutetemeka. Si mnawajua?
Baadhi ya vipengele kuu katika manifesto yake ni kuwezesha wakazi wa Trans Nzoia kupata hati miliki, kujenga barabara, kupanua elimu na kuwezesha wakazi kupata huduma muhimu za afya ambazo anasema wengi husafiri katika kaunti jirani kuzipata. Hata hivyo, wakazi wa eneo la Trans Nzoia wamepokea aje habari za kujiuzulu kwa Natembeya na ujio wake katika siasa za kaunti?
Natembeya anakuja kufanyia wana Trans Nzoia kazi, kwa sababu Trans Nzoia tumebaki nyuma kwa miaka 10 iliyopita ambayo maendeleo yote hakuna kwa hii kaunti.
Akuje kaunti ya Trans Nzoia atusaidie, aswa kama sisi wamama wa masaluni atutetee.
Tumeona ni mchapakazi. Kuongoza kaunti 14 si kazi rahisi, lakini mmoja venye amekuja hivi itakuwa rahisi kwetu hii kaunti iweze kuendelea. Tutoa wale ambao wamekuwa wakifanya kaunti yetu kuwa nyuma kabisa namba Musiembe.
Kwa hii muda ya miaka 10 milango ya Trans Nzoia County ilifungwa. Gavana hayuko tayari kukutana na raia, gavana hayuko tayari kukutana na wafanyikazi. Ndipo sisi kama wafanyikazi tunahitaji gavana ambaye atakapokuja milango yake iwe wazi.
Natembeya mwenye miaka 50 anatarajia kupambana vikali na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa pamoja na wengine wanaowania kiti hicho kama vile Boniface Wanyonyi, Janet Nangambo, Andrew Wanyonyi, Moses Kahoya na Philemon Samoei na wengineo.
Wenye kulia waanze kulia tafadhali.
Ruth Sarmoi, NTV Nakuru.
Anasema jamani, Natembeya amezima umbea na kutembea. Tunamtakia tu kila laheri katika ngazi yake mpya, ambapo amesema yeye atakuwa mtumishi mwananchi wa kawaida.